Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Nguvu ya msalaba katika ukombozi wa familia.
The power of the cross.
Nina mambo matatu ya msingi sana.
I have three things of importance.
Jambo la kwanza, msalaba ndio ulikuwa kusudi la kuja kwa Yesu Kristo.
The first, the cross with the mission of coming Jesus Christ.
Yesu alikuja, aliponya, alitakasa wenye ukoma, alifufua wafu, lakini kusudi la kuletwa kwake ni msalaba.
Jesus came and healed. He cleansed the lepers. He raised the dead. But the main purpose for him to come was the cross.
Aje afe, ajitoe kwa ajili yetu, awe sadaka kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ulimwengu mzima.
To come to die, to give himself to become an offering, the sacrifice for the whole world.
Na nilisema nikiwa Dodoma, kila kusudi lina uzito wake.
And I said when I was in Dodoma, every purpose has its own emphasis.
Ukiona umekutana na kitu ambacho kinakutisha sasa,
When you see you have encountered something that is threatening you, and sometimes you feel like running away,
na wakati mwingine unatamani kukimbia, manake ndio wakati ambao unaanza kulisimamia kusudi.
that is the time you start to stand by the purpose.
Yesu huku kote hajaonyesha mahali ambapo amemwomba Baba kuahirisha kazi,
Wherever you see, Jesus has never asked God to postpone,
lakini alipofika kwenye msalaba
but about the cross,
alifeel ule uzito,
alijisikia that burden.
aliusikia ule uzito kwa habari ya misumari iliyo mbele yake, kwa habari ya vipigo vyo mbele yake.
He felt that burden about the nails ahead of him, about the beatings ahead of him.
Kwa nini? Ndio lilikuwa kusudi.
So that was the purpose.
Saa zingine angalia kwenye maisha,
Sometimes look at your life.
ugumu mwingine unaokutana nao.
There's some kind of difficulty in your life.
Kuna mwingine ambao sio kulogwa,
Some of them, not that were bewitched.
kuna mwingine ambao sio mizimu, kuna mwingine ni kusudi.
Some of them was not the ancestral spirit. Some of them because of the purpose.
Na kama ukiweza kulisimamia lile kusudi, ndipo na maisha yako yatabadilika.
And if you stand by the purpose, your life will be transformed.
Wengi huwa tunafeli hapo.
Some of us fail at that.
Tena tukishaanza kuhisi ugumu, tunaona kama Mungu hatupendi, kama Mungu hatujali, kama Mungu hayupo karibu na mimi.
And when you start to feel the difficulty, we see like God does not love us. God does not care. That God is not close to us.
Na wakati huo Mungu anasema nakaa pembeni, unatakiwa ujisimamie sasa.
But sometimes God is saying, I am standing aside. You are supposed to stand on your own.
Kwani kwa Yesu alifanyeje?
What he did to Jesus at the Garden of Gethsemane, the Bible says he prayed the first time.
Pale Gethsemane, maandiko anasema aliomba mara ya kwanza, hakusikia sauti.
He heard no voice.
Alienda mara ya pili, hakusikia sauti.
The second time he went, no voice.
Hakuwa na sauti kuanzia Gethsemane mpaka kwenye msalaba.
He had no voice from Gethsemane until the cross.
Na baadaye akasema Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
And later on he said, Eloi, Eloi, lama sabachthani. It means, my Father, my God, why have you forsaken me?
Uko hapa una sauti ya kuachwa, unasikia kana kwamba Mungu amekuacha.
You are here. You are the voice you are forsaken. You feel like God has forsaken you.
Ukishafika kwenye situation kama hiyo, hauna mtu aliyekuzunguka, hauna chochote kimekuzunguka, unahisi kuachwa, hata Mungu mwenyewe amekuacha.
When you come to that situation, no one is around you. You have nothing around you. You feel you are forsaken. Even God has forsaken you.
Haraka sana angalia ni kusudi gani unalisimamia kwa wakati, maana huo ndo wakati wa kuthibitisha ya kwamba kweli umekuja kwa ajili ya kusudi fulani.
Quickly, look what is the purpose that you are standing for. That is the time to confirm that truly you have come for that purpose.
Hakuna mtu anamsaidia mtu kubeba msalaba.
No one is helping someone to carry the cross.
Kusudi uliobebeshwa ni kama msalaba.
The purpose you carry is like the to emphasize on this.
Unajua kuna watu wanahisi Mungu amewaacha, wanahisi Mungu amewaacha kama hayuko nao hivi.
Some think God has forsaken them. They feel God has forsaken them.
Wewe sio wa kwanza kuishi namna hiyo.
You are not the first to feel like that.
Hata Yesu mwenyewe alipokuwa analisimamia kusudi, alisema kabisa, mbona umeniacha?
Even Jesus, for his purpose, he says, left.
Na kwa nini ameachwa?
Why was left?
Ni kwa sababu ya kusudi.
Because of the purpose.
Kuna saa unaweza ukajihisi uko mwenyewe kwenye huduma, uko mwenyewe kwenye familia, uko mwenyewe kama ni shuleni, uko mwenyewe.
There are times you can feel you are alone. In the ministry, you are alone. In the family, you are alone. In school, you are alone.
You don't see people around you.
You don't want to kuzunguka.
Huoni mtu aliyekuzunguka ama wakukutia moyo ama wakukushika kwenda mbele.
You don't see someone around you but to encourage you or to hold you.
Wakati huo rudi sasa, maana ndio umekaribia kusudi.
That time, come back. You are approaching your destiny.
Unapokaribia kusudi, mambo yanakuwa magumu, yanakaza.
You are approaching the destiny. Things become difficult. They are tight.
Kama ni kwenye uchumi unakaza, na ukirudi kwa Mungu ananyamaza.
In the finance, you are tight. When you come, God is quiet.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Nadhani kuambia wakati huo ukikubali kufa, ukifufuka kwenye utukufu huo, na heshima yako utakuwa nayo.
I will tell you, at that moment, if you die, when you are raised that glory, you are raised what you have.
Ukifufuka kwenye utukufu huo, utakuwa ni kiongozi wa hiyo familia, wa hiyo ndoa.
When you are raised, be a good leader of the family, of that marriage.
Kubali kulipa gharama.
Accept to pay the cross.
Kila unapojihisi kama Mungu amekuacha, rudi kwanza, tafakari.
Whenever you feel like God has forsaken you, come back.
Ukihisi kwamba kuna vitu vimekuzunguka,
When you feel there are things around you,
kuna hali unahisi kama Mungu asemi na wewe kama jana juzi,
there is a situation you think God is not talking to you like yesterday.
ni wakati ambao Mungu anataka kudhibitisha, anataka kuona kama kweli umekubali kufa, umekubali kusimama.
In the time God wants to confirm to you, God wants to see if you are ready to die. You are ready to stand.
Usianze kukata tamaa.
Don't give up.
Mwambie Mungu, mimi nimekubali, mapenzi yako yafanyike kwenye hii ndoa, yafanyike kwenye huduma, yafanyike kwenye mawazo yangu, yafanyike.
Tell God, I am with you. Let your will be done in this your marriage, in this ministry, in my idea.
Ni kweli wamenisaliti, wananinenea mabaya, wananichafua kila mahali, lakini wakati huu Bwana ni wakati ambao unalisimamia kusudi.
True, they have spoken me. They speak bad things. They soil me. But this time, God, the time you stand by your purpose.
Usikimbie.
Don't run away.
Watu wengi wanakimbia.
People run away.
Mungu akiona amenyamaza, vita ni kubwa kwao, wanataka wakimbie.
When God, you see God is quiet, things are bad on them, and they want to run away.
Shetani atakuua.
Satan will kill you definitely.
Unapolikaribia kusudi,
When you come near to your purpose,
Mungu haanzi kuropoka ropoka, ananyamaza kwanza, anakuangalia.
God does not just start to speak anyhow. God is first silent.
Je, bado utasimama?
He's looking at you. Will you stand?
Bado utasimama?
Will you stand?
Unasemwa, lakini anaangalia, utaendelea kusimama.
You are spoken, you are afflicted, but God looking. Will you continue to be there?
Wanakuchafua, lakini anaangalia, utaendelea kusimama.
They soil you, but he's looking. Will you continue?
Je, utakubali kulipa gharama au utataka kutunza heshima yako kwamba watanionaje, hii itakweje kweje, mbona naendelea kuchafuliwa, mbona naendelea kuwa namna hii?
Will you pay the price? Or you want to keep your respect? That's all it's at me. What's going to be like? I'm continue to be soiled. I'm continue to be like this.
Sikiliza nikwambie, unapokaribia na ukaona umeachwa,
Listen. When you approach and you feel you are forsaken, not every being left alone.
si kila kuachwa ni kulogwa. Kuna kuachwa kwingine kuna tafsiri aina ya kusudi ulilolibeba linalotakiwa kufikisha mahali Mungu anataka.
Sometimes you are left alone. To me, the kind of mission you have supposed to give you where you want to be.
Wakati huo Mungu anakuangalia anasema, je, utaendelea kusimama?
That God looking and saying, will you continue to stand?
Je, utaendelea kuniamini?
Will you continue to believe, to kneel?
Je, utaendelea kupiga magoti kwangu? Kwa sababu watu wamekukataa, kwa sababu kila kitu kimekaa vibaya, chakula hauna.
Because people have rejected you. Everything is bad. You don't have food.
Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi, my God, my God, God, my God, why have you forsaken me?
Naongea na watu hapa wanafikiri Mungu amewaacha kwenye huduma zao, wanafikiri Mungu amewaacha kwenye ndoa zao, wanafikiri Mungu amewaacha kwenye mauzao wao, wanafikiri Mungu amewaacha kwenye familia zao.
I told somebody, you think God has forsaken you in their ministry. God has forsaken them in their marriages. God has left them in their children. God has forsaken them. Amen.
Yamkini uko kwenye hali hii sasa.
But eventually you are here now.
Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi, why have you forsaken me? God, my God, why have you forsaken me?
Mimi nadhani nikwambie neno moja, hicho ni kipindi tu.
One word. That is a season. When you cross there, if there is no cross, no glory.
Utakapovuka hapo, kama hakuna msalaba, hakuna utukufu utakaotembea nao. Mungu akusaidie uvuke salama na mataifa yakajue.
Amen.
Mungu akusaidie uvuke salama na ndugu zako waone.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akusaidie uvuke salama.
Amen.
Sema amina kamaradi.
Amen.
Ukishaona miba imekuzunguka, taji ya miba.
When you see thorns around you, around the thorn, the crown of thorns,
Yesu alizungushiwa taji ya miba. Badala ya kuvikwa heshima kichwani, akazungukiwa taji ya miba.
yes, the pain, affliction, affliction.
Yani maumivu, mateso kwenye ndoa, mateso kwenye huduma, mateso kwenye familia, mateso kila mahali.
Amen. Amen.
Ukishaona taji ya miba na ukishaona unahisi umeachwa na Mungu, tafsiri yake ni kwamba umekaribia msalaba, na ukimaliza msalaba utukufu utafunuliwa kwako.
When you Amen. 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 Amen.
Kama ni kwenye ndoa yako, kama ni kwenye biashara yako, aliyeokoka na aseme amina kamara.
In your marriage. Amen. Amen.
Hata Yesu leo tunamuita mfalme wa wafalme, Sio kwa sababu alichukuliwa tu akarushiwa.
Even Jesus today, the King Of kings. Not because it was taken and given.
Kilichotangulia kwanza ni taji ya miba.
What came first was the crown of thorns.
Akiweka kichwani namna hii, anachomwa huku, anachomwa na huku, anachomwa na mbele, anachomwa na nyuma.
Put on this side, the piercing, it powers, it pained everywhere.
Lakini wakati huo hakuwa anaangalia ile crown, alikuwa anaangalia utukufu ulio mbele yake.
By that time, not look at that crown.
Yamkini unateswa kwenye maisha yako, moyo wako unauma, umefika mahali unasema Eloi Eloi lama sabakitani.
Amen. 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 Amen.
Na nikwambie neno moja, utatoka hapo salama na utukufu wa Mungu utaonekana.
Amen. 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 Amen.
Utatoka hapo salama na neema ya Mungu itaonekana.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Lazima ukumbuke kuna taji ya utukufu inayofuata
You must remember that they thought the crown of glory in the name of Jesus.
katika jina la Yesu aliye hai. Kusudi la msalaba
The purpose of the cross, it was built under three foundations.
lilijengwa katika maeneo matatu: ukombozi, wokovu maana yake, uponyaji na kubarikiwa.
Salvation, that means salvation, healing, and the blessing.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
It was bruised for our mistakes. It was bruised for the chastisement for our peace upon him, deliverance and healing.
Ukombozi na uponyaji. Nataka ujue pia msalaba ni ajenda ya vizazi.
I want you to know that the cross is the agenda of generations.
Kupitia msalaba vizazi vyote vinaokolewa kwao,
Through the cross, all generations are saved.
lakini pia kupitia msalaba kunaanzishwa kizazi kipya chenye ushindi.
And also through the cross, a new victorious generation starts.
Naomba nikupe njia mbili za kutumia msalaba kwenye kuombea ukombozi wa familia.
Two ways to the cross to pray for deliverance of the family.
Moja, ukitaka kuombea familia yako kupitia nguvu ya msalaba na familia ifunguliwe,
One, if you want to pray for your family through the cross, the power of the cross,
huku ukikumbuka ya kwamba msalaba ni ajenda ya vizazi,
remember that the cross is generational agenda.
unaomba kupitia damu ya Yesu Kristo,
You pray through the blood of Jesus,
ile damu iliyomwagika msalabani.
that precious blood shed at Calvary.
So njia ya kwanza ya kuomba ukombozi wa familia kupitia msalaba ni kutumia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
So the first way to pray for deliverance of the family through the cross is using the precious blood of Jesus, whether it was shed at the cross.
Kutumia damu ya Yesu kufanya nini?
Using the blood of Jesus to do what?
Moja, kutumia damu ya Yesu kwa njia ya toba.
One, using the blood of Jesus through repentance.
Ili kufanyeje?
In order what?
Damu ya Yesu kwa njia ya toba
The blood of Jesus through repentance.
ili kuleta utakaso, kufutiwa makosa na kuondolewa dhambi na uovu wa familia.
In order to bring sanctification, to delete all the transgressions, and to remove all the sins and wickedness of the family.
Kuna watu mnajua historia za familia yenu, historia za kwenu, namna ambavyo baba zenu walikuwa watu wabaya na miungu ya giza walivyoitumikia.
Some of you know the history of your family, the history of where you come from, the way your fathers were wicked, the way they served under the power of darkness.
So ukitaka kujiunganisha na nguvu ya msalaba ili familia yako ikombolewe, eneo la kwanza ni matumizi ya damu ya Yesu Kristo,
So if you want to get salvation, the first area, using the power of the cross of Jesus, the blood of Jesus shed at Calvary.
damu ile iliyomwagika msalabani. Moja, kwa damu hiyo uwe na access ya toba.
One is through that blood that you have to access repentance.
Damu ya Yesu itakase familia yenu,
The blood of Jesus will sanctify your family, also sanctify yourself.
itakase familia yenu, ikutakase wewe mwenyewe. Unaomba kwa toba ya vizazi.
You are praying for generational repentance.
Nisikilize, hichi ndicho alichokifanya Daniel.
This is what Daniel did.
Anaomba toba ya vizazi.
Is repenting for generations.
Sijui wamekosea wapi hadi tumekuwa kwenye hali hii.
I don't know where they were wrong until we are in this situation.
Hatujui waliingia maagano gani mpaka tumekuwa hali hii.
We don't know what kind of covenant they got in until we find ourselves like this.
Lakini kwa damu ya Yesu Kristo tunaingia kwa njia ya toba.
But the blood of Jesus, we get through repentance.
Hii toba inafanya nini?
What for?
Inatakasa.
This blood is sanctified.
Kwa njia ya toba damu ya Yesu inatakasa,
But through repentance, the blood of Jesus cleanses.
inaondoa uovu na inafuta zile dhambi.
It removed all the wickedness and it deleted all the transgressions.
Kuna watu wako hapa wananisikiliza ama wananifuatilia na wanajua kabisa baba zao walikuwa wauaji.
Some people are here hearing me and also they follow me. They know completely their fathers were killers.
Hakuna kitu kinadai kama damu.
There is nothing that claims more than blood.
Ardhi yoyote inayofunguka kumchukua mtu ambaye hakustahili kufa
Any soil that received a person before time, that blood demands from the person who killed all the children, including children of their children.
inadai kuanzia aliyeua mpaka watoto wake ama watoto wa watoto wake. Kamwangalie mtu anaitwa Kaini, nisikilize.
Look at the person called Cain.
Kaini alinyanyuka tu akamwinukia ndugu yake akaua.
Cain raised against the brother and killed the brother.
Yeye akafikiri ni siri, akaendelea na mambo yake.
He thought that is sacred. He continued.
Mungu anamwambiaje Kaini?
God is telling Cain, the blood of your brother cries to me.
Damu ya ndugu yako inanililia ardhi. So ili uweze
For you to get out
kwenye hiki kifungo ambacho kinatesa familia ni kwa njia ya toba kupitia damu ya Yesu.
from this kind of bondage family is through repentance, through the blood of Jesus.
Kama damu ya Yesu ilikuwa inanena mema kuliko damu ya Habili,
If the blood of Jesus speaketh good tidings than the blood of Abel, that means it's exalted by their own blood.
kwa tafsiri nyingine imeinuliwa kuliko damu ya wanadamu wote. Hata kama kwenye familia yenu kuna alama ya watu ambao waliuawa
Even if in the family there are signs of people were killed, or your parents killed them,
ama wazee wenu waliwaua, unapoingia kwa toba kupitia damu ya Yesu Kristo, inakuhalalisha kutengwa na ule ufatilizi wa damu.
when you get in repentance through the blood of Jesus,
Biblia inasema baba zetu wamekula zabibu na midomo yetu sie imetiwa ganzi.
the Bible says, our fathers ate the grape, and our mouth have now sensitivity.
Hii ni tafsiri ya kwamba napatiliza wana uovu wa baba zao toka kizazi cha kwanza hata cha nne.
That means I repay the children, the wickedness of the parents from the first generation to the fourth generation.
Kuna mateso unayopitia hapo ambayo haupaswi kupitia, maana hukufanya wewe.
There are kind of pains you are passing through. You are not supposed to, because you not do it.
Na ndio maana wokovu uliopokea lazima ujue sio kwa ajili yako tu.
That's why your salvation, you must know, it's not only for you.
Kuna watoto wako ambao watapita kirahisi kwa sababu tu wewe ulimtafuta Mungu, kwa sababu tu wewe ulikaa na Mungu.
Your children will go through there simply because only you sought God. Only you stayed with God.
Kwa hiyo Mungu anakusaidia na wewe kizazi chako kinapita kirahisi.
So God is helping you. Your generation walk through simply.
Lakini mbili, tumia damu ya Yesu kuvunja maagano.
But also use the blood of Jesus to break covenant.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile.
Hebrews 12. And Jesus, the mediator of the New Testament, and the sprinkling blood, what I want to see,
Ninachotaka uone hapa ni mjumbe wa agano jipya. Kwa damu yake Yesu Kristo ana uhalali wa kutengua maagano yote yaliyofanywa.
by the blood of Jesus, he has legal rights to break down all the covenant.
Na ile damu ya Yesu hata sasa inaweza kutengua na maagano yanayokutesa ya familia.
And that blood of Jesus, even now, it can break all the covenants of your family.
Akisema, hii ni damu yangu ya agano mlioamriwa na Mungu.
It says, this is my blood of covenant. You are commanded by God.
Ni tafsiri ya nini ile andiko?
What it means
It is a command of the blood of Jesus.
ni amri ya damu ya Yesu.
Na hii damu ya Yesu ina uhalali wa kuvunja maagano yote.
And this blood of Jesus has the right to break all the covenants.
Haijalishi kwenye familia watu wanazaliwa vilema kwa sababu ya maagano.
Regardless in the family, people are born with disability because of this.
Damu ya Yesu ikiwa introduce kwenye hiyo hali, inavunja hilo agano.
When the blood of Jesus is used, to break that covenant.
Haijalishi kwenye familia watu ni maskini kiasi gani, lakini damu ya Yesu inapoikuwa introduce kwenye mazingira kama hayo, inavunja maagano.
Regardless how poor you are in the family, but the blood of Jesus in that family, it will break all the covenants.
Namba tatu, tumia damu ya Yesu kama ulinzi katika malango.
Use the blood of Jesus as protection in your gates, the doorposts.
Ninapozungumzia malango, simaanishi milango hii unaoiona.
When I say the gates, I don't mean the physical gates.
Lango linaweza kuwa mzaliwa wa kwanza.
This can be the firstborn.
You may introduce the blood of Jesus Christ for the firstborn.
Unaweza ukaachilia damu ya Yesu kwa mzao wa kwanza.
Yule mzaliwa wa kwanza, damu ya Yesu ikishuka katikati yake akaokolewa, manake ni rahisi wote kuokolewa.
When the blood of Jesus is upon the firstborn, he can save others easily.
So tunatumia damu ya Yesu pia kwa ajili ya kufanya nini?
So use the blood of Jesus also. So as we use the blood of Jesus to release protection in all the doors.
Tunaitumia damu ya Yesu kuachilia ulinzi kwenye malango. Hii ndio tafsiri ya kupaka damu kwenye miimo ya milango yenu.
This what means of smearing the blood of Jesus.
Unaanza kutangaza ulinzi kwenye kazi, ulinzi kwenye wazaliwa wa kwanza, ulinzi kwa ndugu zako, ulinzi.
You start to announce protection in your job, in the firstborn, to your sibling.
Unaachia damu ya Yesu, unaimimina damu ya Yesu, unaitamka damu ya Yesu ukimaanisha, maana ndiyo inatokea katika ulimwengu wa roho kwenye malango.
You release the blood of Jesus. You sprinkle the blood of Jesus. You speak the blood of Jesus. Meaning, this has happened in the spiritual realm in the gates.
Kwanza, shetani hafungi kila mtu,
Satan does not tie just everyone.
anafunga watu ambao wamebeba kusudi.
He's only tying those who have got a purpose.
Umenisikia kitu nasema?
Listen, Satan does not deal with everybody.
Hashughuliki na kila mtu. Na ndio maana kuna familia mko hapa mnajua namna ambao wazaliwa wa kwanza wa kwenu sio msaada.
That's why some of you, you know, your firstborns are not useful.
Yaani mzaliwa wa kwanza wa familia ndio mlevi wa mwisho, ndio mwizi wa mwisho,
They are firstborn in the family. The one drunkard, the first class thief.
ni mtenda mabaya aliyepitiliza watu wote. Kwa nini?
This one is the worst criminal.
Katika ulimwengu wa roho huyo mzaliwa wa kwanza ni lango.
In the spiritual realm, the firstborn in the gates.
Mimi nataka nikwambie, kwa kanuni za kiroho,
By the spiritual principles,
alipozuiwa mzaliwa wako wa kwanza, wa kwenu wa kwanza, wewe huwezi kupita.
when your firstborn has been stopped, you cannot make it.
Kama Mungu aliweza kumleta Yesu Kristo kama lango
If God could bring Jesus at the gate, the time Adam fell,
wakati Adamu ameharibikiwa, the same God can use you as a gate.
Mungu huyo huyo anaweza kutumia wewe. Message of
Mungu akujalie kuwa lango, lango la kujenga wa kwanza.
God grant you to become the gate. Amen.
Mungu akujalie kuwa Lango, lango wa kuinuka wa kwanza.
Amen. Amen.
Kama ni tajiri utokee wa kwanza.
Amen.
Kama ni milionea utokee wa kwanza.
Amen.
Kama ni bilionea utokee wa kwanza.
Amen.
Sema napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Name of Jesus.
Roho wa Mungu ananiambia watangazie kama ambavyo nilimjalia Kristo.
Announce to them the way I granted Christ.
Asema nikamjalia kuwa lango.
I granted him to become the gate.
Ndivyo ambavyo na Mungu anakujalia na wewe kuwa lango.
Amen.
Nasema Bwana anakujalia kuwa lango.
Amen.
Utacorrect kosa la dada yako, kosa la ndugu zako, kosa la familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Nikaangalia katikati yao, nikatazama nione kama mtu atakayesimama.
I looked among them to see if I can see one who can stand.
Kuna matatizo kwenye familia yanahitaji mtu.
Problem the family. They need a man.
Mfilisti alipoinuka alisema nipeni mtu tupigane naye.
When the Philistines was said, give me one man to fight.
Kuna umaskini huko kwenu, unahitaji mtu wa kuusimamia.
Poverty needs a man to deal with it.
Kuna mikwamo mnayopitia inahitaji mtu wa kuisimamia.
Amen. Amen.
Na kutangazia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu huyo ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Utasimama kwenye taifa mwaka 2025.
Amen. Amen.
Utapata kura nyingi.
Amen.
Utakuwa kiongozi.
Amen.
Utakuwa mbunge.
Amen.
Utakuwa waziri.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai. In the name of Jesus. Kuna watu naongea hapa, ninaona milango ya kimataifa inafunguka juu yao katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Utakuwa lango la kwanza kuishi ugaibuni.
Amen. Amen.
Bwana atakujalia neema.
Amen.
Utakaa nje kwa neema ya Bwana na maisha yako hayatakuwa kawaida.
Amen. Amen.
Mungu akusaidie.
God help you.
Utaijenga misingi ya hiyo familia.
You bring the foundation of God help you to stand by the foundation of family.
Mungu akusaidie. Utasimamia misingi ya hiyo familia hata kama umechelewa.
Amen.
Yamkini umechelewa kama Sara, umechelewa kama Ibrahimu, umechelewa sijui kama nani, lakini ukiwa unaamini maneno haya ya kwamba ni ya Mungu na sio ya mwanadamu, rafiki yangu, utakuwa lango.
Amen. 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 Amen.
Utakuwa lango la kiuchumi, utakuwa lango la uzao, utakuwa lango la kihuduma.
Amen. Amen. Amen.
Nasema Bwana anakujalia.
Amen.
Kuna watu wanasikia raha, ninaongea na wewe, Bwana anakujalia.
Amen.
Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu ninaungama leo juu ya uovu wa familia yetu uliotuingiza kwenye mitego na kwenye laana nyingi, katika jina la Yesu.
Jesus. By the blood of Jesus, I repent today about the wickedness of my family that brought us in the traps and there are a lot of cases. By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo inene mema kwetu, kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu.
By the blood of Jesus. In our family. By the blood of Jesus.
E damu ya Yesu, tuhesabie haki dhidi ya damu zote tulizomwaga, baba zetu walizomwaga, mama zetu walizomwaga, na tukafungwa sisi na kizazi chetu.
The blood of Jesus. Count us worthy against all the blood that we shed, our fathers that they shed, our mothers that they shed, and were born, we and our generation, by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo natanguliza toba. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyemjalia Yesu Kristo kuwa lango na mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi, tafuta anayestahili kuwa lango na nguvu hiyo imgeuze kuwa lango tangu leo. Kule mwisho, tangu leo uwe lango la kiuchumi, uwe lango la uzao. Kilichozuia baba zako, dada zako hakitakuzuia wewe. Ziko familia zinahitaji watu, na Bwana anakufanya kuwa lango. Receive it wherever you are. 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 Ukawe mtumishi wa kwanza kwenye familia. Be a gate right now. Holy Ghost. Neema ile iliyomgeuza Yakobo ikamfanya wa kwanza na Esau akawa wa mwisho, ikugeuze na wewe saa hii katika jina la Yesu. Katikati ya ndugu zako wote upokee kwa jina la Yesu. Shabahasa katarabahash. Kuna mtu saa hii ninavyoongea, Mungu anakupa neema ya kushinda miungu na mizimu yote ya kwenu, maana hakutakuwa na nguvu itakayosimama mbele yako ikakushinda tena katika jina la Yesu aliye hai. Weka mkono juu ya huyo mama hapo, weka juu yake mkono. Receive it in the name of Jesus. Power in the name of Jesus Christ. May you be a gate in the name of Jesus. Kwenye familia yako ninafungua malango ya ndoa. Wanaume sahi kwa jina la Yesu, nafukuza roho ya giza inayokutesa tangu leo, ukawe lango kwa jina la Yesu aliye hai.
Mimi familia yangu imeokoka. Familia yangu imeokoka kabisa, na mdogo wangu mimi anayenifuata anaimba nyimbo za Injili. Lakini mimi nilikuwa sijaokoka. Mimi nilikuwa naishi maisha ya kidunia sana. Namshukuru Mungu Niliongea na baba, baba akanifungua, akaniombea. Nilimweleza ukweli kabisa, nilikuwa na roho ya ulevi, ilikuwa inanisumbua. Yaani nilikuwa natoa hadi sadaka nampa mdogo wangu, namwambia fungu la 10 naomba ukanitolee, lakini ndani naandika Mungu naomba niache roho ya ulevi. Naomba na kufunga niache, lakini siwezi. Yaani ninaweza nikaenda kanisani kama hivi nasikiliza neno nasema sinywi pombe. Nikitoka tu hivi, nikifika pale nikiziona bia nasikia kutetemeka. Nataka ninywe. Ila nashukuru toka nimekutana na baba alivyoniombea nimepona, na akaniambia nibaki hapa. Namshukuru Mungu nilimtii, nikabaki hapa. Natoka pale sisikii kiu, sisikii hamu yoyote ya kunywa. Yaani ile roho ya, yani kusema nimejaribu kutoka naenda hivi nakuta bia ziko hapo, lakini hapana, yani sisikii kabisa kiu yoyote ya kusema kwamba ninatamani ninywe pombe tena.
Kabla sijaokoka nilikuwa na tabia moja mbaya sana. Nasema kwa sababu Yesu amenibadilisha, pia na Roho Mtakatifu anayeniongoza kuishi yale maisha matakatifu.
Ndio.
Nilikuwa nina tabia ya ukorofi na ugomvi.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa naitwa feed force au fanya fujo uone.
Sawa,
Majirani zangu nao kaa nao karibu wananijua, hata wale watu wa karibu wananijua, kwa sababu hata wao wenyewe wanakiri kweli Yesu anabadilisha. Hata wewe umebadilika. Umeona, naonekana baraka katikati ya watu. Wakati nilikuwa nuksi, yani kipita hivi yule yule yule, nilikuwa nikigombana na mtu na hakikisha yule mtu anishindi.
Mtiti kweli kweli.
Nitashindana naye hata kama ni mkubwa, mpaka nahakikisha yani nimemdhalilisha, nimemweka chini. Lakini kupitia Yesu Kristo sina ugomvi na mtu, ninaombea baraka na nimekuwa mpatanishi.
Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Ninamshukuru sana Mungu kwa madhabahu hii kwa kweli. Mimi ni mwokovu wa muda mrefu kwa kujiita mwokovu, lakini sikuacha mambo yangu. Lakini toka nilivyokuja hapa, siku ya kwanza tu kabisa, baba anaita wanaotoka kuokoka. Nika sasa nitaendeje kuokoka wakati nimeokoka? Nikarudi. Wiki la pili walivyosema anayetaka kuokoka, nilikuwa wa kwanza hapa mbele. Wala hata hakuna mtu aliyenisukuma.
Wow. So mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Basi toka hapo baba, ninashukuru sana kwa mafundisho yako. Kwa kweli yananipa sana amani ya moyo wangu. Kila fundisho linalotoka, siku zote, iwe Jumamosi iwe Jumapili, naona jipya kwangu na nazidi kutengenezeka.
Wow.
Nilikuja Goba, sikumbuki mwaka juzi au mwaka jana, ni anti yangu yupo hapa alinileta mpaka Goba madhabahuni kwako. Nilikuwa mweusi, nilikuwa siwezi kunywa maji ya baridi, nilikuwa naweza maji ya uvuguvugu, nilikuwa siwezi hata kushika nguo nikifua na maji ya baridi, ganzi mpaka kwenye ulimi, miguuni kama kuna misumari mpaka mwili mzima. Baba uliniombea. Ulivyoingia ukasema kuna mama mmoja kama vile kwenye moyo anahisi kuna maji.
Nilipoingia madhabahuni kule Dar es Salaam.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli niliinuka nikaja. Nikaona niombea kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Na ukaniahidi kuwa nitapona. Kitovu kilikuwa kiko wazi. Nikienda chooni nahisi nikichuchumaa ule mvuke wote unanipitia kote kote. Nikikaa na jiko hivi, nikiwa kama na hamu labda kupika chakula, ule mvuke tu unaniingia mpaka unaniunguza mpaka kwenye kizazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu hapa.
Tangu ulipokanyaga kanisani
Tangu nilipokanyaga kanisani nikaepuka na hayo mambo ya ajabu ajabu.
yakaisha na mwili ukapona, unapika vizuri na chooni unaenda vizuri.
Ndiyo, yakaisha. Na mwili ukapona. Napika vizuri kabisa.
Mimi hapa ndo nilimleta. Alikuwa anatokea hapa hapa Dodoma maeneo ya Kikuyu. Mama yangu mkubwa akamwambia nakutumia nauli uje kwenye maombi da. Akaja, lakini alivyokuja ni tofauti na leo. Alikuwa ameisha sana na alikuwa ni mweusi sana. Na alikuwa akivaa hivi viatu lazima avae na soksi na lile joto la da, lakini soksi anavaa koti na blanketi, hawezi kukanyaga hivi chini akiwa peku.
Jesus.
Nimesahau hayo.
Yaseme sasa.
Nilikuwa siwezi kukanyaga kwenye sakafu bila soksi.
Huwezi kukanyaga.
Nikikanyaga kwenye sakafu hivi nahisi yani mpaka mishipa ya kichwa kuna ubaridi fulani.
Baada ya kumleta ile siku ya kwanza tulivyokuwa da, Tumerudi nyumbani usiku, akasema naomba maji ya kunywa. Tukamchemshia, akasema anaombeni ya baridi. Tukamwambia tumbo litakuuma, akamwambia nishapona, akanywa vizuri. Asubuhi pia akashika maji ya baridi na akanywa maji ya baridi.
Na mpaka leo
Mpaka leo anatumia maji ya baridi. Hata nikiendaga kwake nakuta anapika mwenyewe, anabeba mtoto mwenyewe.
Na alikuwa hawezi kufanya namna hiyo.
Alikuwa hawezi kabisa.
Pe Yesu makofi mengi sana.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.